Omari Pumzi, hapa tulipofika, unaonaje? Tuko pazuri ama tuko wapi?
Ni labda nataka nizungumzie katika maadili ya kiutumishi.
Mm. Mm.
Mara nyingi mtumishi anapopata uteuzi au kabla hajapata uteuzi au yuko katika mfumo wa system, lazima uzingatie maadili, na mfumo wote unaendeshwa na maadili, na ndio maana kuna ofisi ya Rais, Secretariat ya maadili, lakini katika kila taasisi kuna maadili, na yale maadili mtumishi anapokingiuka, na hata katika wale watumishi wa chini kabisa, kwa mfano kuna maonyo, makaripio au wakati mwingine kufukuzwa kazi, na ndio maana unasikia wakati mwingine mtumishi anafukuzwa kazi.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tulipofika hapa kwenye vetting ya maadili, maadili ndiyo msingi ambao umetufikisha hapa, na mtu awe kuteuliwa lazima ateuliwe na maadili.
Mm.
Lakini kuna principle nyingine ya uongozi, lazima vijana au viongozi wanaochipukia au waliokuwepo madarakani, kuna principle moja ambayo inatuambia ya uongozi kuwa ukiwepo kwenye meza kuu, na hii lazima watu waifahamu, ukiwepo kwenye meza kuu ni ngumu kuuliza maswali.
Mm. Mm.
Viongozi wengi wanashindwa kuijua. Ukiwepo kwenye meza kuu, umeelewa maana yake?
Ndio.
Kazi ya kuwepo kwenye meza kuu, hauruhusiwi kuuliza nini? Maswali. Wewe kujibu maswali.
Natakiwa kujibu maswali.
Sasa hiyo ndio inashindwa watu wengi kuifahamu. Kwa hiyo umeona tulipofika hapo kwamba viongozi wengi wakiwa kwenye meza kuu wanatamani kuuliza nini?
Mm. Maswali.
Maswali. Kumbe wanashindwa kujua kwamba wao ndio wanatakiwa wajibu nini? Maswali.
Mm.
Maana ya meza kuu, ukishakuwa kwenye panel ya uongozi, kwenye safu ya uongozi, kazi kuu wewe ni kujibu nini?
Mm.
Maswali. Kwa hiyo tulipofika hapo bado kuna shida, lazima vijana viongozi waliokuwa madarakani waambiwe kwamba ukiwepo kwenye meza kuu, kazi kuu wewe ni kujibu nini? Maswali. Na usipojibu maswali unaweza ukashindwa kuendana na wenzako. Kwa hiyo
Nini kinatokea mtu anakuwa meza kuu na anashindwa kujibu maswali?
ni kuna kitu kinaitwa kwenye uongozi, kuna kitu kinaitwa mahusiano, kwamba mahusiano ya mtu na mtu, aina tatu za mahusiano tunaita principle.
Mm. Mm.
Mahusiano yako aina tatu.
Mm.
Mahusiano ya mtu na mtu, kwamba nashindwa kujibu maswali, huenda kuna mahusiano na mtu na mtu kwenye maadili yameshaanza kufanyaje?
Mm.
Kukatika.
Mm.
Mimi nikikatika mahusiano mimi na wewe, kwenye mimi bosi wangu yakiwa yamekatika, maanake nashindwa kujibu nini?
Mm.
Maswali.
Mm.
Lakini kuna mahusiano ya mtu na taasisi. Mimi mahusiano yangu yakishaanza kukatika na taasisi, yani mimi nikikatika na taasisi, kwa mfano mimi hapa mahusiano yangu yakipungua na Crown, maana yake nitashindwa kujibu maswali.
Ndio.
Lakini mahusiano ya taasisi na taasisi.
Mm.
Kwa hiyo haya aina tatu za mahusiano ndio kiongozi anatakiwa uyajue, na hauruhusiwi yani lazima unatakiwa uhakikishe kwamba mahusiano haya matatu uyaboreshe ili uweze kujibu maswali.
Mm. Kwa mimi binafsi NDEJEMBI ninavyomuona bado ni naweza kusema ni kijana, sio niseme
Sio bado kijana, ni kijana. Sababu miaka
Miaka 43.
miaka 43.
43
Kwa hiyo bado ni kijana kwa muktadha wa Tanzania, ni mdogo. Lakini kuna watu wengi sana ambao wanatamani kujua kwamba NDEJEMBI ni nani katika siasa, rekodi yake katika uongozi, na pengine kwa nini jina lake sasa limetokea katika mazingira kama haya. Kwa wale ambao hawamfahamu vizuri NDEJEMBI, hebu tupe kidogo rekodi yake katika uongozi wa mambo kama haya.
Ni licha ya kuwa kijana, kwamba tunasema ni kijana, lakini principal amefanya kazi kubwa sana katika umri wake akiwa kijana, kwa sababu kwanza ukiangalia background ya malezi yake anambeba.
Mm. Ndio. Mm.
Ukiangalia familia yake, baba yake Mzee NDEJEMBI mwenyewe alikuwa mwenyekiti wa chama cha CCM Dodoma toka mwaka 1982 mpaka 2000 na kama sikosei na saba na kitu, lakini kabla hajafariki 2016 Mzee NDEJEMBI mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini Mzee NDEJEMBI alikuwa ni mtu mahiri katika Chama cha Mapinduzi, ni mshauri na ni mbobezi.
Mm.
Kwa hiyo makuzi ya mzee wake yameweza kumfikisha hapo. Lakini ukiondoa makuzi, mzee mwenyewe NDEJEMBI, kama ukiangalia wasifu wake, Mwalimu Nyerere alimwamini sana, alishakuwa mkuu wa wilaya ya Tanga kipindi cha mwaka 1980 na kitu, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo familia yake inambeba mzee wake, busara za mzee wake NDEJEMBI.
Mm.
Sasa ukimchukulia mwenyewe mtoto mwenyewe, kwa sababu licha ya kuwa na wao wako wengi takriban watoto 13, lakini yeye mwenyewe kusoma kwake kwanza ana elimu bachelor ya mahusiano na ya kimataifa, lakini ukiondoa bachelor ya mahusiano ya kimataifa na lakini kudumu katika zile wizara, kama alishaweza kudumu katika kuwa naibu wizara ya ofisi ya rais utumishi, Si jambo dogo, kwa sababu unatengenezwa ofisi ya Rais utumishi, lakini alikuwa waziri wa kazi, ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, na ni mtu ambaye anawajua vijana, lakini mpaka alivyoenda kuwa waziri wa maendeleo nini, waziri wa mambo ya ardhi, nadhani unafahamu migogoro ya ardhi kipindi kile, na hata juzi kuwepo katika waziri wa nishati.
Mm. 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 Mm.
Ni kiongozi ambaye hauwezi ukamkuta kwenye skendo na background inambeba, na hicho lazima vijana wajitathmini. Lakini pia na alishakuwa mjumbe wa baraza la vijana taifa UVCCM, kwa hiyo anafahamu chama vile vile, anakijua chama, kwa sababu kama ukishakuwa kwenye mjumbe wa baraza la vijana CCM, maanake unajua vitu vingi sana.
Okay. Anakijua chama vizuri.
Kwa hiyo mimi kwenye wasifu wake sina mashaka, ni sisi tu vijana tunatakiwa ndio hilo nasema kwamba Ndejembi, moja ya sifa kuu ya kijana, usikimbile kula nundu. Nundu itakupeleka wenyewe. Kwanza anza kula utumbo. Ndejembi alianza kula utumbo, kwamba ukishatoka kula utumbo maana yake utakula mbavu.
Ukimaanisha nini?
Maana yake vijana wengi tunakimbilia kula nundu. Nundu ni tamu. Sasa yeye Ndejembi alitengenezwa, alianza kazi, alikuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa, alianza kula utumbo, baadaye watu wakamwamini akagombea kuwa mbunge, baadaye wakamwamini wakampa kuwa naibu waziri utumishi, ndio ile kwenda kula mbavu, baadaye wakamwamini akaenda kula nini mkono, alikuwa waziri kamili, baadaye sasa ameenda kula nundu.
Ni tamu. Alianzia sehemu ya kazi.
Sasa hivi sasa yuko kwenye kula nundu. Kwa hiyo kwenye process ya maisha lazima uanze utumbo taratibu. Vijana wengi tunatamani kwenda haraka bila kwenda step by step. Kwa hiyo kwa Ndejembi wasifu wake anastahili kabisa kuwepo kuwa makamu wa rais.
Safi kabisa. Rama B.
Mimi na maswali mawili, lakini nitaanza nali baadaye nitakuja tupe kiuongozi ikoje. Lakini swali la kwanza ni swali la kiuongozi. Kiuongozi, uamuzi huu wa kumteua mrithi ndani ya saa 24 una taswira gani?
Ni kwa mujibu wa katiba, kwa sababu sheria na taratibu ni kwamba makamu wa rais anapojiuzuru, katiba kwa ibara ile ya 50 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima ndani ya siku 14 kuwepo na makamu wa rais. Na uzuri bunge limeanza sasa, na bunge ndio litakalopitisha hilo jina. Kwa hiyo walichokifanya Chama cha Mapinduzi ni kuteua kwamba nafasi hiyo, baada ya hapo akishateua watapeleka bungeni. Kama wabunge watamkataa Ndejembi, manake chama kitapata nafasi tena ya kuketi kuangalia ni nani anastahili. Umeona? Kwa hiyo walichokifanya chama, bado mchakato unaendelea. Kwa hiyo mpaka jina lipelekwe kule, likishapelekwa atapigiwa kula. Na yeye mwenyewe bahati nzuri alikuwepo nje ya nchi kwenye mkutano wa nishati, kwamba jina lake limeteuliwa alafu yuko nje ya nchi. Kwa hiyo jina litapelekwa, atapigiwa kula, baadaye mchakato utarudishwa tena ili kwa ajili ya taratibu nyingine za viapo. Na kawaida ndani ya siku 14 lazima makamu wa rais wafanyaje apatikane, kwa sababu shughuli za kiserikali zinatakiwa zifanyike na apatikane msaidizi wa rais ili kuendelea na shughuli nyingine za kiserikali.
Na kwa asiyefahamu, bunge huwa linazingatia vitu gani katika kupitisha jina kwenye kipindi kama hichi?
Jina wao kama jina limetoka kwenye chama, na bahati nzuri bunge, asilimia kubwa wa bunge wengi ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama jina limetoka kwenye mlengo wa Chama cha Mapinduzi, naamini ni kura zikipigwa Ndejembi, naamini 100% atakuwa mshindi tu, kwa sababu ukiangalia ana asilimia za kutosha kuwa jina lake kupitishwa.
Sawa kabisa. Rama B, ulikuwa na swali lingine?
Utii, mshikamano wa kimamlaka, tunapozungumzia maadili na kiuongozi, sifa zake ni zipi hasa?
Sifa ni ofisi ya sekretari ya maadili imeweka wazi, kila kiongozi anatakiwa na maadili, na ukikengeuka yale maadili ni lazima upewe onyo. Kuna onyo, kuna karipio, na ukishapewa maonyo, makaripio, kinachofanyika lazima aidha katika mfumo wa kazi sekretari ya maadili ni kuachishwa kazi, lakini katika mfumo wa vyama vyetu ni kufukuzwa wanachama. Kwa hiyo sheria zimewekwa wazi za maadili, na maadili haya yana recorded, yani unapofanya kosa unawekwa rekodi. Sio kama watu wakufahamu, watu wanakufahamu. Kwa hiyo unaweza ukafanya kosa moja wakaweka rekodi, kosa la pili wakafanya rekodi. Ukifanya kosa la tatu watu wana review, wanaangalia kwamba haya makosa matatu uliyoyafanya, je, unastahili kupewa onyo? Kama ulishapewa onyo, je, ulipewa karipio? Kwa sababu process ya kwanza karipio, umeona? Lakini ya pili kuna onyo, alafu kuna onyo kali, umeona? Alafu then baada ya hapo katika yale onyo kali wanakufanyia vetting, wanakuangalia. Mwisho wa siku baada ya hapo kama hujirekebishi kukufukuza wanachama. Kwa hiyo kwenye maadili yameweka wazi, wabunge wote wanatakiwa wafuate maadili, viongozi wote wanatakiwa waweke maadili, na vetting maadili yamewekwa kwa ajili ya kuhakikisha mienendo ya viongozi inaenda sawa.
Tubaki hapo hapo kwenye swala la uongozi. Tukiangalia chama chenye ambacho kinashika hatamu na kimeteua hilo jina na yaliyojitokeza, wako ambao wanaangalia maamuzi tu ambayo yamefanyika na kumwangalia aliyekuwa makamu wa rais hapa kabla ya kujiuzulu, baadaye pia ndio hivyo kuenguliwa kabisa ama kufutwa wanachama. Je, CCM bado inaamini katika kuvumilia mawazo mbadala au imerudi katika mfumo thabiti wa nidhamu ya chama kwanza?
Ni CCM mara nyingi waga wanasemaga chama kwanza kuliko mtu, na sio mara ya kwanza, walisha kuwepo akina Abdu Jumbe kama unafahamu historia, wengi tu viongozi wengi, na hata kipindi kile cha wao wakikosea, uzuri Chama cha Mapinduzi waga au system yao katika kamati ya maadili au mfumo wao waga hawamwangalii mtu, wao wanachoangalia principles zinasemaje, sheria zinasemaje, kwamba hawaangalii mtu, hawana sifa ya kuangalia huyu mtu alikuwa mkubwa alikuwa nani. Ukikosea ukiteleza tu yupo. Na hata kama unakumbuka kipindi fulani mheshimiwa nani Kinana alishaitwa kwenye maadili, nadhani unakumbuka, na alikuwa mwenyekiti wao, makamu mwenyekiti wao, hawaangalii mtu. Ukiteleza muda huo wanakufatua tu, kwamba hawaangalii maslahi. Kwa hiyo kuboresha nidhamu na maadili kama taratibu za kanuni na maadili zinavyosema, kwamba ukiangalia kwenye taratibu za nidhamu nini kipengele namba 7 mpaka namba 2 mpaka kwenye namba 8 kinaeleza wazi ni maadili yapi viongozi wanatakiwa wafanye, na makosa, tuhuma, ukipewa tuhuma wanakuchunguza, mwisho wa siku wanakufukuza.
Katika nyakati chache zilizopita tuliona makamu wa rais ambaye ametolewa sasa, Mheshimiwa Nchimbi alitoa maoni, hasa aligusa katika eneo la masuala ya katiba. Unafikiri kuondolewa kwake kuna uhusiano moja kwa moja na yale maoni yake, ama inaweza kuwa kuna mambo mapana zaidi katika eneo la maadili?
Ni mambo mapana kwenye maadili, kwa sababu background ya mimi, watu wa itifaki na maadili lazima tuangalie. Kuna vitu fulani unajua ukiona kuna taa. Mara nyingi nataka nikwambie katika uongozi kuna vitabu vitatu. Vitabu hivyo vitatu lazima viongozi wafahamu. Kuna kitabu cheupe, kuna kitabu cheusi na chekundu. Kitabu cheupe ni kiongozi ambaye muda wote yuko safi, anateuliwa muda wote. Sasa ukishakuwa mtu mweupe mambo yako yanaenda vizuri. Lakini kuna kitabu cheusi unaingia kwenye doa. Yaani mara nyingi unapigwa chapa nyeusi kwamba upo au haupo, huyu mtu tunamfikiria hatumfikirii. Lakini kuna kitabu chekundu. Sasa kitabu chekundu ukishaingia, ukishapigwa doa, maana yake ndio umesaulika kabisa. Mheshimiwa Nchimbi aliingia kwenye kitabu cheusi kabla nadhani background ya historia yake toka 2013, nadhani unafahamu, alikuwa 2013 alikuwa waziri wa mambo ya ndani.
Kwa nini aliingia kitabu cheusi?
Nadhani unafahamu. Kulikuwa na mambo makubwa tu yalitokea, nadhani unafahamu, migogoro ya kidini iliibuka akiwa waziri wa mambo ya ndani, na waraka mkubwa uliandikwa kupitia kwake, na kipindi kile kama unakumbuka waraka ule ulitoa mlengo waziri nani urais wa mwili ajiuzuru, yani watu walitaka ajiuzuru na yeye akiwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo prosesi zile nadhani unafahamu aling'atuka wizara ile ya mambo ya ndani, lakini chama kiliweka staha ya kumvumilia, na 2015 akaingia tena kwenye kitabu cheusi. Nadhani unakumbuka mchakato wa kumpata mgombea rais, alitoka yeye akiwa na akapinga maamuzi ya nini? Nadhani unafahamu historia ya maamuzi ya chama ya waziwazi.
Ya chama wazi wazi.
Chama kikamuita akaingia kwenye kitabu cheusi. Kwa hiyo juzi alivyotamka kuhusiana na masuala ya katiba, kanuni na maadili zinasema kabisa kwenye ukurasa wa nini kipengele namba 7.5 ya kanuni za maadili za chama kwamba kiongozi akikiuka maadili ya itikadi ya chama ni kupewa onyo au kufukuzwa. Sasa yeye alishakuwa kwenye kitabu cheusi toka 2013. Kwa hiyo
Kwa hiyo kama ile kusema labda nje, labda kwenye public, labda haikuwa labda sehemu sahihi.
Ndio maana nilikwambia kwa mfano kwenye ofisi ya sekretari ya maadili inaeleza kabisa kwamba moja, mkitofautiana, yani kiongozi haruhusiwi kutofautiana na mtazamo na kiongozi mwenzako.
Mwenzake.
Inaeleza kwenye ofisi ya rais kanuni za maadili kwamba moja principle, lakini principle ya pili ndio maana nilikwambia ukishakuwa kwenye meza kuu hauruhusiwi kufanyaje?
Unatakiwa utoe majibu.
Kuuliza, wewe unatakiwa ujibu. Nilitamani siku hiyo kama watu wangeuliza, yeye angejibu, ilikuwa iko smart. Lakini ukitoa nini wanaita, ukiuliza lazima watu wakuulize, na mkiwa hampo kwenye cheni moja na mahusiano yakipungua lazima.
Kabla ya wanafamilia, nilikuwa naangalia hapa swala la maadili. Unapozungumzia kwa chama hichi ambacho kimemteua na kabla hapo mtu amejiuzulu na wamemfukuza wanachama. Ukisoma katika maadili ya uongozi kwa Chama cha Mapinduzi, anasema kiongozi anayegundulika kuwa mnafiki, msaliti, mwenye kukiuka maadili ya chama kwa kiasi kuvuruga uhai wa chama ambaye hawezi kujikosoa hata baada ya adhabu au karipio, basi kamati ya usalama maadili ya taifa inaweza kupendekeza mbele ya kamati kuwa mwanachama afukuzwe. Sasa nina swali hapa. Ukisoma hii maadili ya uongozi kwa Chama cha Mapinduzi, adhabu ya mwanachama kufukuzwa katika uongozi inatangazwa kama ilivyotangazwa. Sasa swali langu, tunapozungumzia maadili na uongozi, mwanachama atakayepewa adhabu hii anakuwa katika hali fulani ya kuchunguzwa kwa muda usiopungua miezi 42 katika kipindi hicho. Yaani ninachotaka kusikia kutoka kwake, nje ya kufukuzwa anaweza akarejea baada ya kuwa katika uangalizi au kuna namna nyingine yote kimaadili na wewe, kwa sababu unafuatilia masuala ya uongozi na maadili, sina shaka utakuwa umesoma pia unapozungumza swala moja.
Yeah, ni kanuni na za maadili zimempa nafasi mwanachama anayefukuzwa na rufaa zake, na endapo akikutana makosa makubwa. Kwa mfano kuna ukienda hiyo kanuni ya maadili ukurasa wa nani hicho kipengele namba 7 mpaka namba 8, hicho umekisoma kama sikosei namba 8.2, kinaeleza makosa yepi ambayo mtu anakifukuzwa atapewa nafasi. Kuna makosa mtu anafukuzwa anapewa nafasi mwaka mmoja, mwingine miezi 6, wanamfanyia tathmini. Na kama huyu mheshimiwa anaweza akarudi kama hayo miaka nini miezi 42, kwamba watu watamfanyia vetting, tathmini kwamba amejirekebisha akawa mwanachama wa kawaida. Wapo watu waliofukuzwa na wakarudi kuwa wanachama wa kawaida. Kwa hiyo chama bado ni kikubwa, kinampa nafasi. Kumfukuza haimaanishi kuwa kwamba kinamwacha hivi hivi, lazima kimfanyie tathmini, evaluation na kimwangalie kwa jicho kubwa mienendo yake. Kama atakuwa amejirekebisha anaweza akarudi tena. Wapo wengi walifukuzwa na wamerudi na wakaendelea na programu. Nadhani unafahamu hata mtikisiko kipindi kile cha Lowassa alivyoenda katika nini chama cha upinzani na ukawa, lakini baadaye chama kiliweza kufanyaje? Kustahimili, alivyorudi wakampokea. Kwa hiyo chama wanaangalia mienendo, na hizo miezi 42 ulioitaja ni takriban miaka mingapi? Miwili, mitatu takriban. Kwa hiyo lazima mwenendo wake wauangalie vizuri, wakiona wamebaini kwamba mwenendo wake uko safi, anaweza akarudi pia katika chama.
Bona, kuna swali lingine baadaye nitakuacha hapo, ingawa wengi wamekuwa na maswali ya kutaka kujua kwamba anaweza kurudi, ndio hili limejibiwa. Dhana, tuangalie kwenye ile maadili na uongozi. Dhana ya kuwa mwanamtandao ina nafasi gani kwenye sifa za kiongozi, hasa tukimwangalia mteule kwamba wamemwangaliaje katika hii?
Ni kwanza ni sio sifa nzuri, na mara nyingi ukishakuwa mwanamtandao manake unaweza ukapishana na kiongozi wako. Lazima viongozi wafahamu, siku zote tunasemaga ukienda kuomba mboga kwa jirani lazima uende na mboga iliyochacha ili uweze kupewa mboga hiyo kwa jirani. Kwa hiyo huo msemo mkubwa sana, lakini Mheshimiwa Pinda alizungumza kwamba siku zote viongozi wanatakiwa wajue kitu gani wanachokizungumza. Sasa kuwa na mtandao inaleta migongano katika taasisi, inaleta kuvunja mahusiano na mahusiano, lakini kibaya zaidi itifaki ya nchi inapungua. Na maana kwenye protocol za itifaki kuna itifaki ya aina tatu. Kuna itifaki ya mtu na mtu, tunaita itifaki binafsi, itifaki ya familia na itifaki ya nchi. Sasa itifaki ya nchi ikishavurugika, nchi haiwezi ikajiendelesha. Kwa hiyo tulipokuwa mtandao tulipofika, kulikuwa na itifaki ya nchi inaenda kuvurugika, kwa sababu kambale hawezi ukamjua, mtoto hawezi ukamjua. Yaani tunasema watu wawili wakianza kukinzana katika maadili, maana yake huwezi ukapata principles za uongozi. Uongozi unahitaji utulivu. Kwa hiyo mitandao sio mizuri katika taasisi yoyote, na taasisi nyingi hata wafanyakazi level ya chini wanakuwa na mitandao. Wakati mwingine unafika wakati mwingine ufanyaji wa kazi unapungua. Kwa hiyo mitandao, katika swali lako la msingi, inaweza ikarudisha itifaki ya nchi ikapungua, na ile itifaki ya taifa tunaita itifaki ya taifa ikapungua, na itifaki ya taifa ikipungua, nchi haiwezi ikapata maendeleo.
Ulizungumzia kitabu cheusi kidogo tu tena hapo, najua tunaingia utalijibu na nimwachie bonus.
Sawa. Kitabu
Ulizungumzia kitabu cheusi, ulizungumzia karipio, sina hakika kama ulizungumzia karipio.
yeah.
Ungepitisha kwa wasikilizaji kwamba nje haya wanayoshuhudia wako ambao wanajenga dhana kwamba huenda maamuzi ya kumfukuza yamefanyika kwa sababu tu ameamua kujiuzulu na kauli zake, na hasa alipokuwa akizungumza masuala ya katiba.
Ni lazima niseme tunaongea kama wachambuzi kwamba katika principles za uongozi kuna vitabu vitatu nimesema.
Huku nyuma kuna nini?
Kuna kitabu cheupe, kuna kitabu cheusi na kitabu chekundu.
Na chekundu.
Kiongozi jiepushe kuwepo katika kitabu cheusi na chekundu. Chekundu ni dalili ya mwisho kabisa unafukuzwa. Maana yake inazungumza nini? Kitabu cheupe, kuna viongozi leo hii wako kwenye kitabu cheupe na wanafahamu Viongozi wakuu wanajua yule, ndio maana utakuta muda yote akiteuliwa anateuliwa huko anateuliwa huko, maana yake yuko kwenye kitabu cheupe, anaweza akapewa nafasi hii nafasi hii. Sasa ukishaingia kwenye kitabu cheusi, na mheshimiwa mzee wetu Nchimbi toka 2013, ni useme ukweli, alitoka kwenye kitabu cheupe akaingia kwenye kitabu cheusi. Na dalili zilionekana wakati kipindi kile waraka ule wa taasisi moja kubwa ilivyoandika kutaka nini kipindi kile rais wa awamu ya 4 ajiuzuru.
Kwa mtu ambaye anakusikiliza Omari, anatafakari kwamba mwisho wa siku rais wa nchi na makamu wa rais lazima wafanye kazi pamoja, na wana ofisi mbili tofauti, kila mtu ana ofisi yake. Inapotokea kuna sehemu ambako rais na makamu wake hawakubaliani katika jambo fulani, hii hali inatakiwa iwe handled vipi ili kuondoa sintofahamu kama ambazo tunaziona hapa?
Ya, na kwa sababu rais anataka msaidizi mwenye kuelewana naye. Yaani siku zote kiongozi, bosi yoyote anapenda msaidizi ambaye anayefuata principles, kanuni na taratibu, kwa sababu yeye ndo cause kama mwenyekiti. Akiona kama kiongozi aelewani naye wa chini, ni kumweka pembeni na kumnani mwingine. Hiyo ni taratibu ya kazi hata ofisini yoyote. Meneja akikuona wewe mfanyakazi wa chini ueleweki, anamtafuta mtu mwingine, anatangaza kazi kwenye ile tenda. Unashangaa wewe kazi anapata mtu mwingine, anakuambia bwana pumzika, nakupa stahiki zako. Kwa hiyo hizi ni principles zozote za kiongozi mkuu akiona. Kwa hiyo wewe ambao ulioteuliwa kuanza chini, ambaye umeteuliwa, lazima uhakikishe ucheze ngoma ya kiongozi wako wa juu. Yaani lazima
Inapotokea makamu ana mawazo tofauti labda na bosi wake, labda rais, hali hiyo inakuwa vipi? Na inatakiwa iwe handled vipi?
Ni lazima kwanza kiongozi hauruhusiwi wa chini kuwa na mawazo tofauti na bosi wako. Moja, lazima uendane na ngoma yake, lakini pia kwa sababu kazi zozote, principle, chochote unachotaka kukizungumza, lazima unapoalikwa kwenye mikutano, lazima kiongozi wako ajue nini ambacho unaenda kujadili, na umuombe wakati mwingine ni kitu gani cha kuzungumza. Anaweza akakupa maoni kwamba hiki na hiki. Bahati mbaya viongozi wengi, hata sio kwa ngazi ya urais peke yake au makamu wa rais, hata kwenye ngazi ya ukuu wa wilaya, wakurugenzi, sijawahi kuonaga siku zote mkurugenzi akaomba ushauri kwa mkuu wa wilaya, labda bwana, mimi naenda kwenye mkutano, ni kitu gani mkuu wa wilaya unatamani kwenye wilaya yako nizungumze? Unaweza kushangaa mkurugenzi akazungumza kingine, DC akazungumza kingine. Hata DC anaweza akamuomba mkuu wa mkoa, bwana, naenda kwenye wilaya, je, ni kitu gani mkuu wa mkoa unatamani mimi nizungumze, japokuwa wewe haupo? Mkuu wa mkoa anaweza akasema hiki kisisitize. Unaweza kushangaa mkuu wa wilaya akazungumza kingine, mkuu wa mkoa akazungumza kingine ndani ya situation muda huu. Hata waziri lazima uombe waziri yoyote katika nafasi, nenda kwa waziri wako, hata waziri mkuu ambaye ndo mtendaji, bwana, tunaenda kwenye, mimi kama waziri japokuwa naenda kwenye mkutano huu wa ufunguzi, lakini je, kama msimamo wa waziri mkuu serikali unatamani ni kitu gani? Kwa hiyo wanakushauri hiki kizungumze. Kwa hiyo hata ukikizungumza kinakuwa paneli ya serikali.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.